وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فلذلك فادعوا واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. Hii ndiyo solution ya Uislamu. Ikifika wakati kila mtu abainikiwe na haki. Qulil haqqu min rabbik faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur liyuhlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Kwa hivyo ifike wakati Uislamu utoe maamuzi kwamba sasa kila mtu afanye bikhtiyar, halazimishwi. Asli ya Uislamu la yukallif nafsan illa usaha. Ikiwa nafsi ya Muislamu haikalifishwi, ad-dini yusur wala yushada ad-dina illa ghalaba. Na kama ni nafsi ya kafir kadhalik, la ikraha fi ad-din, la ikraha fi ad-din, qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Bas kila mtu baada ya kubainika haki na kubainika batil ana khiari yake. Na Uislamu umekuja na uadilifu huo, mizan, wa huwa maana almathani, falquran mathani, yani taja vitu viwili bimizani. Ikitaja mambo mazuri inataja na mambo mabaya, ikitaja watu wazuri inataja na watu wabaya, ikitaja mwelekeo na inataja usiokuwa mwelekeo. Maksudi ili kila mmoja apambanulikiwe na haki katika kichwa chake, na hakuna kilichofichwa upande wa mafanikio wala kilichofichwa upande wa ghadhab. Kila kitu Allahu tabaraka wa taala amekiweka wazi. Law ya'lamu al-kafir ma 'inda Allahi min ar-rahma, laiti kafir angejua ni rahma gani zilizoko kwa Allahu tabaraka wa taala, basi asingekuwa na wasiwasi wa kuingia katika janna. Na mu'mini vile vile, laiti angejua ghadhabu za Allahu tabaraka wa taala, angekata tamaa na kuingia katika janna. Fallahu tabaraka wa taala shadidul iqab, ni mkali wa mateso. Na hakusema tu isipokuwa yameonekana mateso yake katika vijiji tofauti tofauti kama Sodom, kama Aika, Lebanon na sehemu nyingine, Ahkaf, watu wa Yaman wa ma ashbaha dhalik. Fallahu tabaraka wa taala ala kulli shay'in qadir. Baada ya kusimama aya ya 14 kauli ya Allahu tabaraka wa taala, wama tafarraqu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum, na hawakufarikiana isipokuwa baada ya kuwajia elimu kwa hasadi, baghyan bainahum, kwa dhulma bainahum. Wa innal ladhina urithul kitab, na wale waliorithi kitabu cha Taurati na Injili, basi min ba'dihim, baada ya kuondoka wataalamu, la fi shakki minhu, basi wanashaka nayo Taurati leo na Injili yao. Murib, tena wanahangaika, hawajui haki iko wapi na batili iko. Na ndivyo hadi leo ilivyo, ashabu Taurati wal Injil murib, fi shakki murib, wako katika shaka inayowahangaisha, la ilaha illa wala ilaha illa, la ya'lamuna alhaqa min albatil wala albatil min alhaq.
Famaratan Isa ibn Allah, wa maratan Isa huwa Allah, wa maratan Isa thalithu thalatha, wa maratan wa maratan la yastaqimu ala tariqin wahid, hawana njia moja. Fahum kufarun hasana hasad. Kwa hivyo waliorithi kitabu wako katika wasiwasi na shaka. Allahu tabaraka wa taala akatuambia falidhalika fad'u, alkhitabu linnabi alayhi salatu wa azka taslim. Falidhalika fad'u, dhalika inarejea wapi? Falidhalika fad'u, basi kwa hilo ndo waite watu. Idhalik at-tauhid, dinul anbiya. Siyaki ya aya yetu ni aya ya 13, sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Hizi ndizo dini hanif. Wasa Allahu tabaraka wa taala bi Muhammad wa Nuh wa Ibrahim wa Musa wa Isa. Faqala Allahu tabaraka wa taala falidhalika fad'u. Na kwa utaratibu huo ndo waite watu katika utaratibu huo uliohusiwa wewe, wakausiwa Nuh, wakausiwa Musa, Isa na Ibrahim. Kwa hivyo itabakia suali, je, shar'u man qablana shar'ana, sheria ya waliopita ndo sheria yetu sisi? Kama fabidhalika fad'u, shar'u man qablana shar'u lana, sheria ya waliopita ndo sheria yetu. Fi aqwal والصحيح والله أعلم شرع من قبلنا شرعنا إذا لم نجد النسخ في شرعنا. Sheria ya waliopita kabla yetu tunaweza tukaifuata kama katika sheria yetu haikunasikhiwa jambo lile. Na qala al-Imam al-Albani rahmatullah, shar'u man qablana laysa shar'una, sheria ya waliopita sio sheria yetu. Hadha haq, naam, si sheria yetu sisi. Sheria yetu ni sheria yetu, wao watufuate sisi. Kwa hivyo wao watufuate sisi, kilichotenguliwa kwao waachane nacho. Lakini itabakia ishkali katika aya nyingine, laqad kana lakum fi Ibrahim iswatun hasana. Kwa Ibrahim na uswatun hasana. Ibrahim, inna awla an-nas bi Ibrahim wa hadha an-nabi. Almuhim, sheria ya wenzetu waliopita kama hatukukuta katika sheria yetu linalokataza, basi sisi tutafuata jambo lile. Lakini vinginevyo sheria yetu sisi ni sheria yetu sisi, wao wafuate sheria yetu sisi. Kwa hivyo kwa njia nyingine, sheria yetu ni sheria ya wote waliopita. Waache yaliyo katika sheria zao yote, wafuate sheria zetu sisi. Kwa nini? Sheria yetu sisi ni muktamil biqauli Llahi tabaraka wa taala, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Falislam iktamala fi yadi Muhammad alayhi salatu wa azka taslim. Faqala an-nabi alayhi wa alihi wasallam, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Hatuna maana kwamba hakukuwa na tabia njema, bali toka Nuhu alikuwa na tabia njema na Uislamu, na Hud na Saleh na Shuaib wa Yusuf wa Musa wa Isa wa ma ashbaha dhalik, wa Daud wa Suleiman, hum muslimun muslimun, lakini kamil kamil faktamala ala yadi Muhammad alayhi salatu wasallam. Wal akhlaq kadhalik. Faqala an-nabiy alayhi salatu wasallam fi ma'na al-hadith, mathali wa mathali al-anbiya kamathali alladhi bana baytan. Fi ma'na al-hadith, mfano wangu mimi na mitume waliopita ni kama mtu aliyejenga nyumba yake mzuri, fa aqama, akaisimamisha ikapendeza, illa mawdhi'i labina, isipokuwa sehemu ya tofali. Wakawa watu ambao yamuruna ilayhi, wanapita kwenye nyumba wanataajab, mali hadha albayt, hii nyumba ya maajabu kabisa, laula wudhi'i labina. Kwa nini isingewekwa ile tofali jamani? Kwa hivyo kila mtu anaiona nyumba iko safi, lakini sehemu ya tofali moja. Faqala an-nabi alayhi wa alihi wasallam, ana libina, mimi ndo tofali wenyewe.
Kuja kusadi katika nyumba. Sasa hivi nyumba iko safi kabisa, hakuna mtu atakayeuangalia Uislamu akautia dosari, hata akawa kafiri kiasi gani, lazima aukubali Uislamu. Na kama haukubali Uislamu atakufa, atakufa. Lazima aendane na Uislamu tu katika amri na hai. Wallahu almusta'an. Kilichobakia ni inada. Tayib. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala qala falidhalika fad'u. Falidhalik, kwa dini hii ambayo Mola Jalla wa Ala amekuhusia, akamuhusia Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa, basi fad'u nnasa biha, waite watu katika dini hii ya Hanifa, dini ya Uislamu. Qala Allah tabaraka wa taala falidhalika, basi katika utaratibu huo, ai fa ila dhalika ad-dini alladhi shara'a Allahu lak, katika dini ambayo Mola Jalla wa Ala amekupangieni, wa wasa biha Nuhan wa Ibrahima wa Musa wa Isa, fad'u biha, ita watu kupitia dini hii. Na hii ilikuwa ndio sera ya anbiya kullihim, wote ni kuwaita watu katika haki na kuondoa katika batil, bali ndiyo sera ya Allahu tabaraka wa taala. Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliyahum at-taghut ash-shayatin yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Qala falidhalika, basi kwa dini hiyo ambayo Mola Jalla wa Ala amekupangieni na kuwahusia ulul azmi, fad'u Muhammad, ita. Na tulipita katika darsa zilizopita huko tukasema kwamba amri kwa Mtume alayhi salatu wasalam ziko tatu. Kuna amri ambayo imemhusu khasatan lah min duni almu'minin, hii ni yake peke yake. Na kuna amri ambayo ameitwa kwa jina kabisa, ya ayuha nabi lima tuharrim ma halallahu lak, ya ayuha nabi qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Je, amri hii inatuhusu? Naam, hata kama imeelekezwa kwa mtume kwa sifa, lakini na sisi inatuhusu. Na amri iliyobakia ni amri mutlaqa, kama imeelekezwa kwake, falidhalika fad'u, ad-da'wa linabi alayhi salatu wasalam wa libaqi al-umma, umma wote kila mmoja fad'u ila sabili rabbih. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Wako ahli ilmi wanaosema waltakum minkum umma, min ba'dhiya, yani baadhi al-umma. Na kusema minkum sio baadhiya, yani kila mtu ana haki ya kumlingania mwenzake, kama qala an-nabi alayhi salatu wasalam, balighu anni walau aya, balighu anni walau aya. Qala Allah tabaraka wa taala, falidhalika, basi kwa utaratibu huo tulioupanga, fad'u, waite watu katika sheria, wastaqim kama umirt, na wewe kuwa na msimamo, istaqim, na wewe tulizana, kuwa na msimamo kama umirta, kama ulivyoamrishwa. Fastaqim kama umirti. Na hii ni muhimu ya duat. Anatakiwa duat kwamba yeye mwanzo awe na istiqama ya kitu anachokilingania. Istaqim thumma du'u an-nas ila al-istiqama. Kwanza tulizana wewe, kisha waite watu katika haki. Wewe usikae pembeni ukawaita watu katika haki, itakuwa haipendezi. Ya ayuha almuallimu ghayraha ibda binafsika fanan ghayha fa idha fa'alta fa anta hakimu tasifu ad-dawa'u lidhi istiqami wa dhi dhimi kaima yasihu ad-dawa'u wa anta saqimu. Kwanza anza kujitengeneza wewe mwenyewe, istaqim thumma du'u an-nasa ila al-istiqama. Jitengeneze, jiweke, kisha waite watu. Haitokuwa busara ukawaita watu katika istiqama na wewe uko nje ya istiqama, haitokuwa vyema. Mmoja katika ulama una aliomba atoe khutba ya aqiqa, basi akakaa muda ukapita sana. Alipoulizwa, vipi, mbona muda unapita? Sema naiandaa khutba.
Baada ya miezi akasimama kwenye mimbar ndo akatoa khutba ya aqiqa. Alipoulizwa lima, akasema mimi nilikuwa sijapata mtoto, siwezi kuamrisha aqiqa na mimi sijafanya. Kwa hiyo alipata mtoto akachinja, kisha ndo akaja akaamrisha aqiqa. Taratibu mzuri kwamba id'u baada al-istiqama, itakuwa ni khair, watu wataitikia vyema. Lakini wewe uko nje unaita ndani, watu watakuwa na shak. Shak. Qala Allah tabarak wa taala, wastaqim kama umirt, na wewe kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Wala tattabi' ahwaahum, wala usifuate matamanio ya wengine ambao sio mustaqimin, hum kufar. La tattabi' ahwaahum, usifuate matamanio yao. Kuna matamanio ya watu ashabul batil, wakakutoa katika msimamo kwa matamanio yao, ama kwa chakula, ama kwa cheo, ama kwa kadha wa kadha wa kadha, na ghairi dhalik. Akajikuta mtu andoa kwenye msimamo kwa sababu ya hawa nafsi. Na katika mambo yanayoangamiza Waislamu leo ni hawa, matamanio ya nafsi. Basi anatoka katika sharia kwa sababu ya matamanio, hajui kwamba yeye na matamanio yote ni muda qalil, kisha itaondoka. Fayabqa alhaq daiman abadi sarmadi ila yaum alqiyama. Haki haiondoki, haki haiondoki, haki inaendelea mpaka siku ya kiyama, itaendelea daima. Ama batil itamalizika, itakuja siku ya kiyama ya hukumu, bas intaha al-amr. Kwa sababu sisi tumeumbwa kwa baqaun, sio fana. Sisi tumeumbwa kwa baqa, tumeumbwa wa kubakia milele, lakini sio uwanja huu. Tunapita safarini kwenda kubakia katika sehemu ya milele. Kwa hivyo tunayo nyumba tuliyotayarishiwa ya milele, sio hii. Kwa hivyo hapa tutapita, nantakilu min diri ila dar. Kwa tunatoka katika nyumba hii tunaingia katika nyumba ya salama. Fasumia daru salam wa darul akhirah wa darul baqa, nyumba ya kubakia ya milele. Darul akhirah ni akhiru, hakuna dari baada ya dari hiyo. Daru salam wa darul aman wa salama, ma fi dhulma, hakuna dhulma, la mautan wala haya li ashabi an-nar, kama qala Allah tabarak wa taala, la yamutu fiha wala yahya, amma ashabu al-janna fayahyun daiman abadi fi an-na'im. Allah tujalie min ahli al-janna. Qala Allah tabarak wa taala, wala tattabi' ahwaahum, wala usifuate matamanio ya watu wengine ambao hawako katika haki. Waqul amantu billah, waqul amantu, na siku zote tangaza useme amantu, mimi nimeamini, bima anzala Allah, kile ambacho amekiteremsha Allahu tabarak wa taala, min kitab, katika kitabu. Kila siku mtu aimbe nyimbo hiyo, amantu billah, amantu bima anzala Allah, naamini kile alichokiteremsha Allahu min kitab, katika kitabu, na alichokiteremsha Allahu subhanahu wa ta'ala katika kitabu haqa haq. Sasa itabakia je hii kutubu nyingine? Je, Taurata wal Injili waz Zubur, fama balu? Je, kujifunza Taurat na Injil na Zubur kisha tukafanya da'wa bitaurat wal Injil, hal yajuz am la yajuz? Kama mtu atakuwa ni mutamakin katika sheria ya Kiislamu, katika kitabu chetu, alim amefahamu sheria vizuri katika Qur'an, basi akaita katika Taurat, katika Injil kutumia vitabu hivyo, la basi. Lakini kama mtu hajui sheria ya Kiislamu, amesilimu asubuhi juzi wiki moja, kisha anatumia Taurati na Injili kuwaita watu katika sharia, fala yajuz, anaweza akaltabis. Na tumepata kusikia mambo mengi katika duati wakubwa wakubwa wa Injili muslimun, lakini kwa sababu hawajapitia sana katika sheria, basi imekuwa ni hoja kama kwamba jambo la kuswali na viatu ni haram, na wanastadili na sheria ya Musa. La, Sheria ya Musa imepita, sisi tuna sheria yetu. Madha qala an-nabi alayhi salatu wasallam, wal hadithi sahih. Kwa hivyo hii wote ni ukosefu wa kuto kutaamuq na kutaanuk katika sheria ya Kiislamu. Laiti wangesoma Uislamu kwanza watuambiaje, kisha wasome Taurati zao na waite watu kupitia Qur'an, Taurati. Yes. Lakini kushika Taurati na Injili peke yake, hujui katika sheria ya Kiislamu, ukawaita watu katika Taurati, kuna hatari ya kuwapoteza zaidi. Qala Allah tabaraka wa taala, wa qul amantu billah, nasema ninamuamini, amantu bima anzala Allah, afwan, wa qul amantu, nasema mimi nimeamini, bima anzala Allah, kile ambacho amekiteremsha Allah, min kitab, katika kitabu, wa umirtu, na nimeamrishwa, li'adila bainakum, nifanye uadilifu baina yenu. Annabi alayhi salatu wasalam kana ya'dil bainana, Mtume alikuwa anafanya uadilifu baina ya asahaba. Mara moja mmoja Dhul Khuwaisira alimsema Mtume alayhi salatu wasalam mbele yake, akasema inna hadha alqisma la udila la, kigawanyo hichi hakina uadilifu mbele ya Mtume. Mtume akamwambia waman ya'dilu in kuntu la adil, sasa nani anaweza kuwa mwadilifu kama mimi si mwadilifu? Mtume alayhi salatu wasalam mwadilifu, anapeleka kila haki kwa mwenye haki na kila heshima kwa mwenye heshima na kila kitu anakiweka pahali pake. Mitume ni dhul hikma, wa man yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Kwa hatuna wasiwasi na anbiya wote, kullihim wote mitume wao maasum na wote wa haki, wote wako sawa. Ama kama kutatokea sheria wakati ule leo imekataliwa, basi si tatizo la nabii. Wakati wake ilikuwa ni sharia, wakati huu msukh, imefutwa. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, yafalu ma yurid. Qala wa umirtu li'adila bainakum, na nimeamrishwa nifanye uadilifu baina yenu. Allahu rabbuna, na yote hiyo kwa sababu Mola Allah muabudiwa haki, rabbuna ndiye mlezi wetu, wa rabbukum, na ndiye mlezi wenu nyinyi. Anazungumza na kufara Mtume alayhi sasa. Allahu rabbul muslim wa rabbul kafir, ndio huyo huyo, hana rabb mwingine, la rabban siwa. Kafir hana mola mwingine, ndio huyo huyo, mwache abudu anachokitaka, lakini Mola anayempa riziki, Mola anayempa uhai, Mola anayempa afya, basi ni huyo Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mwingine kabisa. Qala Allahu rabbuna, muabudiwa wa haki ndiye mlezi wetu, wa rabbukum, na ndiye mlezi wenu nyinyi. Lana a'maluna, sisi tuna kazi zetu, tuna amali zetu za kisheria tulizotumwa na Uislamu. Walakum a'malukum, na nyinyi mna kazi zenu mlizotumwa na vitu vyenu na shirki zenu, tofauti kabisa. Shatana baina bimashriq wal maghrib. Kufar walipoona uzito dini ya Kiislamu inasonga mbele, wakakutana wazee wa busara, wakamwendea Abu Talib, wakamwambia, mzee, sikiliza, wewe unaheshimiwa na tunakuheshimu sana, mwite mwanao, mwambie tukubaliane, bas tunaweza sisi tukamfuata yeye kwa mwaka na yeye akatufuata sisi mwaka mwingine. Yeye ana mmoja tu, sisi tuna 360. Mmoja si sawa sawa na wengi. Mola wake anaweza akapigwa chenga mwaka huu mambo yakawa vibaya, wetu sisi yakawa mambo mazuri, au wetu sisi yakawa mambo mabaya, wake yeye yakawa mambo mazuri. Basi tushirikiane tu, atakayekuwa mambo mazuri tunamfuata huyo kwa mwaka huo, na atakayekuwa mambo mabaya chanis. Mambo yakawa makubwa kwa Abu Talib, akamwambia sikilizeni bwana, hayo ni masala ya kumwambia mwenyewe, sio mimi, tuitie. Akaitwa Mtume alayhi salatu wa azka taslim, akaja akakutana nao wazee. Haya, msemaje? Sisi tumekuja hapa bwana, sisi sote ni ndugu, asiyekuwa Kinana ni wa Khuzaima, si wa Khuzaima ni wa Mudrika, wa ghairi dhalik. Wakatoa maombi yao, Mtume akamwambia sawa, basi nyinyi leteni masharti yenu, nifanye nini, kisha na mimi nitoe sharti langu. Sisi tunavyotaka bwana iwe kadha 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 kadha. Wakatoa shurut adid, Kisha Mtume akamwambia sawa, yote hayo makbul, mimi niyakubali 100% kamili, lakini mtakapokubali langu mie moja tu, sina mengi. Siku zote mie siwi na maneno mengi kabisa, fuateni sharti moja tu hapo. Wakakunjua shati, akasema kumbe hana tabu eti mtoto, sharti moja tu, masharti yote kwa moja. Moja twaliweze hilo. Haya, tuambie tufanyeje? Akamwambia qulu la ilaha illa Allah. Kama aliyewapasua kwa shoka. Wazee wakamwambia aja'ala al-alihata ilaha wahida, ina maana anataka kuwafanya waabudiwa wote siwo, aabudiwe Mola mmoja tu. Ndio maana ya la ilaha illa Allah. Inna dhalika la shay'un ujab. Aya anayotuonyesha huyu kijana ni maajabu kabisa. Bas mashauri yakakatwa, wakawaambia wazee, fantalaqu intaliqu, ondokeni, nendeni mkadhibiti waabudiwa wenu. Inna dhalika la shay'un yurad. Ma shay'un riyad, shay'un yurad, yani yurad inatakiwa nyinyi muwe na waabudiwa wenu na yeye na mwabudiwa wake, au shay'un yurad, kinachotakiwa ni nyinyi kutolewa katika waabudiwa wenu. Kwa hivyo achane naye Muhammad, wakamwacha na yeye akaenda na zake. Fanazalat qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya dini. Nyinyi tusizozane, nyinyi nendeni tu na utaratibu wenu na mimi nina utaratibu wangu. Bas alqada inda Allah tabaraka wa taala yawm alqiyama. Bas hakuna kuzozana, hakuna kupigana. Na leo tumeacha sheria hizi ambazo ni muhimu. Hakuna haja ya kugombana wala haja ya kutukaniana mitume mpaka akafika kutukanwa Allahu tabaraka wa taala. Idhan billah, kufari hawa kwa sababu ya kufanya mambo ambayo la haja la kwenda kufanya mujadala na manasara, mwisho wanamtukana mtume alayhi salatu wasallam, wanamtukana Allahu tabaraka wa taala. Tuwaite katika haki, wakikataa, madha qala Allahu tabaraka wa taala, ametupangia utaratibu wa kufanya mjadala nao. Tukiona hawataki, basi tufanye mjadala mwepesi tu. Nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil, bas fanaj'alu la'nata Allahi ala alkafirin ala alkadhibin. Bas hakuna haja kila siku makelele mkapoteza mali za watu bil batil tu basi. Leo tuna hichi, leo tuna hichi, leo tuna la la la. Waiteni watu siku moja tu, mkutano siku ya kwanza, siku ya pili, jamaa leo tunamalizana. Waiteni watoto wenu, tuwaite watoto zetu, wake zenu, wake zetu, wenyewe na sisi shuyukhi tuwepo. Kisha nabtahil naj'al la'natullah, tunamuelekea Allah tabaraka wa taala awape laana na ghadhab waliokuwa kadhibin inda Allah tabaraka wa taala. Basi intaha al-amr, hautamaliza mjadala. Lakini kila siku Yesu ndiye, Yesu siye, Yesu ndiye, Yesu siye. Faida yake nini sasa? Sisi tuna faida gani ya kutuambia siye wakati ndiye? Basi jambo moja tu, nabtahil fanaj'alu la'natullahi ala kafir, kisha tufanye laana ya Allah iwafike kadhibin wal kafirin. Abadan hakitofika, itafika kiyama hawakubali kufanya jambo hilo abadan. Ndiyo dawa yetu hiyo, na ndio watanyamaza. Lakini vinginevyo tutakuwa yani fanya kitu ambacho la mahala la min al-i'rab. Qala Allah tabaraka wa taala, Allahu rabbuna wa rabbukum, muabudiwa haki ndiyo mlezi wetu na ndiyo mlezi wenu. Lana a'maluna, sisi tuna kazi zetu zinatuhusu wenyewe na tutalipwa sisi. Walakum a'malukum, na nyinyi mna kazi zenu na mtahusika nyinyi na mtaulizwa nyinyi. La hujjata bainana wa bainakum, tusigombane. La hujjatan, hakuna ugovi bainana wa bainakum, baina yetu sisi na nyinyi. Ugovi uko wapi? Nyinyi shikilieni dini yetu, nyinyi yenu, tushikilie dini yetu. Haki iko mbele hapo. La hujjata bainana wa bainakum, hakuna magovi baina yetu sisi na baina yenu nyinyi. Ay ma hunaka hajatan ila almuhaja alana ba'da dhuhur alhaq, baada ya kudhihiri haki hakuna haja ya kuzozana asubuhi. Allahu, Mola huyo, yajma'u bainana, atatukusanya baina yetu sote, sote atatukusanya.
Wa ilayhi almasir, na marejeo ni kwake yeye Mola Jalla wa Ala. Sasa ugomvi wa nini? Na karibuni tumfiwe kwa Mola Jalla wa Ala, atahukumu bainana. Qala Allah tabaraka wa taala, walladhina yuhajuna fillah, na wale ambao wanazozana katika haki ya Allah. Walladhina yuhajuna fillahi, na wale ambao wanazozana, yani yujadiluna fi dini Allah nabiyuhu Muhammadin, katika dini ya Allah na dini ya mtume na haki ya mtume. Nazozana mtume nani, dini kadha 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 kadha, dini hii haki, hii si haki. Walladhina yuhajuna, na wale ambao wanazozana fillahi, katika dini ya Allah, min ba'di mastujiba la, baada ya kushakubalika mtume. Min ba'di mastujiba la, baada ya kwisha kukubalika mtume na watu wakaingia katika dini afwaja, basi hujjatuhum dahidha, hoja zao zote ni batili, hawana hoja tena, hoja zao ni batili. Watu tayari wamemkubali mtume, wana hoja gani? Chochote watakachokidai kwa mtume watazozana wao kwa wao. Hirakil alipokutana na Aba Sufyan, Aba Sufyan alikwenda kwa Hirakil mfalme. Alipofika Hirakil akafurahi, akamwambia imekuwa vyema bwana kuja huku, nataka nikuulize masala kuhusiana na huyo kijana wenu. Hebu niambie huyo kijana yuko vipi? Akamwambia kijana wa kawaida tu, ni arobainati na kidogo tu. Haya, kijana vipi, muongo muongo huyo toka zamani? Akamwambia si muongo toka zamani, na hakuna siku amesema uongo. Tumembadilisha jina kule kwetu, tunamuita Sadiqul Amin. Hirakil akamwambia ndivyo mitume wawavo hivyo, hivyo ndivyo mitume wawavo. Akamwambia je, familia yake ilishadai jambo hili huko? Akamwambia hakuna familia yake hata mtu mmoja aliyedai jambo la utume. Akamwambia sasa kwa nini mnapingana naye? Kwa sababu kulikuwa kuna mtu katika familia yake amedai utume, tumesema anaiga. Lakini familia yake yote kuanzia kwa Abdillahi ila Abdul Muttalib ila Shiba ila man ila Ismail, mwisho ni Ismail. Hapa hakuna mtu amedai utume hapa mpaka yeye wa mwisho Muhammad. Sasa kwa nini hamumuamini? Kwa sababu huyu hadai, haigi, itakuwa ni haki anayozungumza. Haya, mmewahi kupambana naye? Naam. Ikoje mashindano yenu? Kuna siku bwana ametupiga sana, kuna siku tumeshinda. Akamwambia basi hamtonishinda tena baadaye. Mitume huanza kama hivyo, ni mtihani tu. Wafuasi wake wako vipi? Wafuasi wake bwana kila siku wanaongezeka. Akamwambia la, nakosea, huyo ndo mtume huyo. Hiraqil kafir wa Abu Sufyan kafir. Wakati wa Fathu Makka, Aba Sufyan akasilimu. Aliposilimu akatoa siri kwamba la, nilikutana na Hiraqil akanambia kadha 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 kadha. Miaka imepita. Kwa baada ya watu kuingia katika dini wakamkubali mtume alayhi salatu wa azka taslim, hoja yoyote utakayotoa ni dahidha, yani batil, sio hoja. Walisema ni shair, wakaambia na wao kwa walala, sio shair. Majnun, sio majnun. Asatir alawwalin, si asatir alawwalin. Iktatabaha lam yaktatabiha fabaqiya haq. Qala Allah tabaraka wa taala, walladhina yuhajjuna, na wale ambao yujadilun, wanazozana fillah, katika dini ya Allah tabaraka wa taala, min ba'di mastujiba la, baada ya kisha kukubalika dini na watu wakaingia katika dini afwaja, basi hujjatuhum, hoja zao zote dahila, batil, na hakuna hoja yoyote hadi leo. Makafiri watakuwa na hoja gani ya kusema kwamba Uislamu si haki na haki ni dini nyingine? Hakuna. Hata hiyo hoja leo ambayo imekaliwa juu kwamba Uislamu umemnyima mwanamke haki, walisema makafiri hivyo kwamba Uislamu umemnyima mwanamke haki. Hebu waulize, haki gani aliyonyima mwanamke? Hakuna haki aliyonyima mwanamke. Basi Uislamu umempa mwanamke haki, lakini makafiri ndio wamemnyang'anya mwanamke haki. Tatizo letu wanadamu, mtu anayenyimwa haki Sisi tunaona ndiye aliyepewa haki, na aliyepewa haki sisi tunaona ndiye aliyenyimwa haki. Anayefanya vibaya sisi ndio tunaona amefanya vyema, na anayefanya vyema sisi tunaona ndiye amefanya vibaya. Ndiyo tatizo letu. Lakini muangalie mwanamke, mlete mwanamke kabla alislam na mlete baada ya Uislamu na mlete katika ulimwengu wa kileo, uangalie nani amempa haki Uislamu. Kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa ni biashara tu. Akifa mume katika familia ya mume, basi anayewahi kumwekea nguo ya bega mwanamke yule ndo wake. La qadar Allah, mathalan amekufa kaka au baba au mtu mwingine, mujarradi wa kufa tu unatoka na shati yako unamwikia yule kizuka, basi huyo ni wako, hakuna mtu wa kumuozesha wala wa kumuoa yeye wala wa kumuondoa, haki iko kwako wewe. Sasa ujinga gani? Lakini mwanamke alikuwa yeye harithi katika familia yao, harithi, anarithi mwanamume tu basi. Na dini nyingine zilikuwa zimeenda wendo. Hata Wahindi karibuni hapo ilikuwa ukifa katika dini ya Kihindi basi na mwanamke lazima afe, hawezi kubakia mwanamke peke yake. Akifa mume na mwanamke lazima afe. Kwa hiyo namna ya kufa ataijua mwenyewe, kama anapewa siku tatu ufe, utakufa. Hutaki kufa utauliwa, lakini lazima kufa. Na wengine wakawa na utaratibu mwingine mpaka wakawa hawana haki mwanamke. Idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara anil qaum su'a bima bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Wakadhulumiwa wanawake wakazikwa ila maghairi dhalik. Ukaja Uislamu ukasema la linnisaa lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinnisai nasibu. Mwanamme apewe fungu na mwanamke ana la kifungu, ala kifungu. Na sheria zote zikaja zikamheshimu mwanamke, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula. Lakini leo wanaosema kwamba mwanamke amewezeshwa, amepewa haki, kila kitu kwa mbali, angalia sasa matangazo yote ya uchi ni ya mwanamke. Hakuna mwanamume anayetembea uchi katika tangazo lolote wala katika biashara yoyote. Allahumma labda Wahindi huko ndio watembea uchi, lakini wanawake katika matangazo yote, rauda ya hija kama watatokezea, lakini ukiacha matangazo yote waangalie wanawake wako uchi kabisa, hakuna anayewatetea, lakini wenyewe hawana habari kwamba wamedhalilishwa, wametukanwa, wamekejeliwa na kudharauliwa. Lakini asa laana, huenda ni laana. Allahu tabaraka wa taala anashusha laana. Mayahudi waliposema qulubuna ghulf, nyoyo zetu zimefungwa, qala Allahu tabaraka wa taala bal la'anahum Allahu bikufrihim, Allah anawalani kwa uongo wao na ukafiri wao. Na wao waliposema wanawake wanaweza, wanawake wanadhulumiwa, subhanallah, leo tunaona wanawake wanaopata shida. Allahu tabaraka wa taala amewapa shida kubwa wanaume sasa hivi wanalala tu majumbani, wanawake wanaponda zege, wanachukua mazege, wanani, mkuta mmoja anapaka gypsum na mtoto wake mgongoni, bwana yuko nyumbani. Sasa mnasema mnaweza, falana Allahu alayhi, Allah akapiga laana akamwambia basi wezeni, fanyeni hizo kazi, vidume walale. Si maneno mazuri wakati mwingine unasema maneno kisha yanakuojea. Basi Allahu tabaraka wa taala ametupa sheria maalum. Kwa hivyo hoja hizi za kufar dahidha, ni sheria batil batil. Utabakia Uislamu kwa haki. Qala walladhina yuhajuna fillah, na wale ambao wanajadiliana katika dini ya Allah, kutaka kuipiga vita na kuangalia mapungufu ya dini, wanaangalia mapungufu ya dini. Basi min ba'di mastujiba la, baada ya kwisha kukubaliwa na kuitikiwa dini ya Allah, watu wakawepo katika dini, hujjatuhum dahidha, hoja zao ni batil inda rabbihim, mbele ya Mola wao, wa alaihim ghadab, na ghadhabu itafika kwao wanaotaka kuitia dosari sheria, watapata ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ghadhab Allahu tabaraka wa taala anaweza kukuondoleeni ile jambo au akakuthibitishieni ile jambo au akabadilisha hivi vikawa vile, basi ni adabu. Inna balawnahum kama balawna ashab aljanna wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat amina mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami llah. Wa qala fi ashab al-yaman jannatayn an yamin wa shimal kulu min rizqihi baldatan tayyiba min rizqiha baldatan tayyiba rabbun ghafur. Madha qala Allah tabaraka wa taala? Fabaddalna bijannatayn jannatayn dhawati ukulin khamtin, walikuwa na mashamba mawili yenye matunda mazuri wakala. Walipokufuru tu basi mkaota mivinje na mikunazi na matunda makali. Kwa siku zote unapobadilisha haki itakuja batil. Muhangaike. Wakaanza kulima wakawa hawapati, ardhi ikawa kame sasa kwa sababu ya kufuru zao. Qala Allahu tabaraka wa taala hujjatuhum dahidhatun inda rabbihim, hoja zao ni batil mbele ya Mola wao. Wa alaihim ghadab, na itawafika ghadhabu ya Allah tabaraka wa taala. Walahum adhabun shadidun, na watapata adhabu kali. Katika adhabu ni kuondolewa neema, katika adhabu ni kuondolewa baraka, katika adhabu ni kuondolewa afya. Haya ni katika mateso ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi hatuna kawaida ya kujihesabu. Yani leo tumegeuka kama majongoo. Jongoo yeye hasimami mpaka akaguse. Akigusa basi atabadilisha au atatulia kwanza, aulize nilichokigusa kitu gani. Sasa leo tumegeuka kama hivyo. Wenzetu walikuwa wanajihesabu kila kitu. Kwa nini kumetokea jambo hili? Tatizo liko wapi? Kwa nini imekuwa kadha? Kwa nini kadha? Kwa nini kadha? Kwa nini kadha? Wakafanya istighfari lillahi subhanahu, wakamwomba Allah msamaha na istighfar. Na naam, kwani sisi Mola ametukasirikia? Asa asitupe kama alivyowapa wenzetu? Asitutulazimishe kama alivyowatulazimisha wenzetu? Asitupe baraka kama alivyowapa baraka wenzetu? Tatizo nini? Tatizo tumekosea, kuna mambo tumeyaacha, kuna mambo tumeyavuruga. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, habadilishi kwa watu mpaka watu wabadilishe wenye wao. Tumalize katika aya hii. Allahu, muabudiwa wa haki, alladhi anzala alkitaba bilhaq, ni yule aliyeteremsha kitabu hichi kwa kuidhihirisha haki. Kwa hivyo kitabu hichi kimekuja kudhihirisha haki. Kwenye kitabu hichi muna haki tupu, hamna batil. Wal mizan, na kitabu hichi kimekuja katika mizan. Hakijawasema tu watu wema na mambo yao, bali kimewasema na watu wabaya na mambo yao. Mizan. Hakuna mtu siku ya kiyama atalalamika kwamba mimi sikuambiwa, ningeambiwa basi isingekuwa. Malalamiko ya mwisho wasema lau kunna nasma'u au na'qilu. Hawatasema kwamba hatukuambiwa, la, lau kunna nasma'u au na'qil, maana yake waliambiwa hawakusikia, walifahamishwa hawakufahamu. Ma kunna fi ashabi sa'ir. Kwa kitabu hichi ni mizani, yuwazin, kinapima, kinataja hali zote na kinawashajihisha waumini na khair, na kinataja hali mbaya na kuwakataza wakorofi na mabaya. Kwa kitabu katika mizani, hakijampendelea yote wala hakijamdharau mtu yoyote. Kila mtu ana haki yake katika kitabu hichi. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allahu alladhi, muabudiwa wa haki ndio yule ambaye anzala alkitaba bilhaq, ameteremsha kitabu hichi kwa ajili ya kuidhihirisha haki. Ay mutalabbisan bilhaqi wasidqi la yufariqu abadan. Kitabu hichi kinaendana na haki na ukweli, hakiendi kinyume na haki na ukweli. Siku zote kitabu kiko na haki. Wal mizan, yani wa anzala al mizan wa huwa al adl liyuhiqqa al haqq, na Mola akateremsha mizan, bali alkitabu huwa mizan nafsu, akaleta mizan liyaquma an-nasu bil haqq, ili watu wasimamishe uadilifu. Wama yudrika, na kitu gani kitakachokufahamisha, la'alla as-sa'ata qarib, huenda kiyama kikawa karibu. Aya nyingi zilizokuja wama adraka, na ni ghalib ya aya zilizokuja wama adraka, Mola Jalla wa Ala amejibu wama adraka ma hiya narun hamia, wama adraka mal hutama narullahi almuqada. Kila aya kuja ma adrak imekuja kujibu, isipokuwa aya moja tu, alhaqa malhaqa Wama adraka malhaqa kadhabat thamud wa ad, haikujibu malhaqa, lakini zote hubakia ma adrak ajabahu Allah tabaraka wa taala. Ama aya ma yudrik hazina jawabu, jawabu unayo wewe, fikiria mwenyewe. Kaa ufikirie, uangalie, unaona kiama kipo karibu, kiko mbali. Sasa mwenyewe utajibu, kwa ninavyoona mimi bado sana, basi ongeza na sana nyingine, uendelee na mambo yako. Na anayeona kwamba la, kipo karibu, basi ongeza na karibu nyingine, uone sasa hivi ndipo katika sakarati. Qala Allah tabaraka wa taala, wama yudrika, na kitu gani kitakachokufahamisha la'alla saata qarib, kwamba huenda kiyama kikawa karibu. Ay ayu shay'in yaj'aluka tadri qurbi saa, kitu gani kitakachokufanya ujue ukaribu wa kiyama? Illa an yakuna alwahyi ilahi, kitakachokufahamisha ni wahi. Fikra, fikiria, basi utagundua kwamba kiyama aqrab qarib, kipo karibu sana. Faqala Allahu tabaraka wa taala, innahu yarawnahu ba'ida, watu wanakihesabia masafa kiyama kiko mbali, wanarahu qariba, si tunaona mbona kiko karibu sana. Na naam, kiko karibu kwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na huenda kiko mbali kwa sisi tunavyoona, lakini tuhesabu kwamba kiyama kiko karibu insha Allah. Tusimame hapa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq, atusamehe makosa yetu na atuongezee hasanati zetu na atufufue ma'a nabiyina washuhadai wasiddiqin, atuingize peponi bisalamin aminin. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.